Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, kufuatia kifo cha aliyekuwa rais mstaafu hapa nchini Tanzania, Rais Benjamin Mkapa, tunaona kwamba mambo mbalimbali yameweza kuzuka, na kabla sija kuupdate, hebu bonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali pale atakapotufikia. Tukirudi kwa Rais Benjamin William Mkapa, tunaona kwamba mambo mbalimbali yameweza kutokea kufuatia kifo chake. Hata nchi za jirani pia vile vile zimeweza kuweka bendera nusu mlingoti na zingine kutangaza siku kadhaa za maombolezo katika nchi yao. Siku ya jana rais mstaafu huyo marehemu Rais Mkapa aliweza kufanyiwa maziko na pia viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria katika mazishi hayo, na pia wasanii mbalimbali vile vile waliweza kuhudhuria katika mazishi yao. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na soka. Soka, watu wa soka na wadau wa soka, hasa mashabiki na klabu ya Yanga pia vile vile imeweza kuguswa na tukio hilo, ambapo inajulikana kwamba Mkapa alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga na pia alikuwa ni mpenzi wa soka, ndio maana akajenga ule uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, uwanja mkuu ambao umeweza kusaidia mengi sana hapa nchini Tanzania na pia Afrika kwa ujumla. Kama tunavyoelewa, michuano mbalimbali imeweza kufanyika katika uwanja ule ambao ulijengwa na Rais Mkapa. Lakini siku ya juzi tarehe 28 Julai, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuanzia sasa utaitwa uwanja wa Mkapa, na hii ni kutokana na kuenzi mchango wake katika soka. Aliweza kusema kwamba kutokana na Mkapa amekufa, basi tuweke historia yake, na ndio maana akaamua kubadilisha uwanja ule jina. Na nikimnukuu hapa Rais John Pombe Magufuli anasema kwamba Mzee Mkapa alijenga uwanja mkubwa wa michezo, kwa sasa wengi wanataka uwanja uitwe Mkapa Stadium. Mzee Mkapa alikuwa hapendi vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa kuwa hawezi kuniadhibu chochote, amelala hapo, natamka rasmi uwanja ule utaitwa Mkapa Stadium. Na hayo ndio aliyosema Rais Magufuli siku ya juzi alipokuwa katika mazishi, alipokuwa katika msiba wa aliyekuwa rais wa Tanzania. Anamzungumzia Mkapa ambaye kwa sasa tayari amekwisha kuzikwa, na ameamua kufanya hivi kutokana na wadau mbalimbali wa soka kupendekeza jina la Mkapa litumike kama jina la uwanja huo. Ikumbuke pia Mohamed Dewji ambaye ni meneja wa klabu ya Simba Sports Club, na yeye aliweza kupendekeza, na hilo ndo kubwa zaidi lililoweza kutokea katika msiba ule. Tumeona uwanja huo tayari umekwisha kubadilishwa jina. Basi endelea kubaki na sisi, bonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe na video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata matukio mbalimbali pale atakapojiri. Nikuone katika video nyingine.